David Maina. Mimi ni County Health Administrator hii kaunti yetu ya Kiambu, na leo tuko hapa Ruiru Level 4 Hospital ambako tuko na shughuli ya kumalizia process tumekuwa nayo ya kuwatoa wamama wetu ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kujilipia bill zao. So tuko hapa kwa hiyo shughuli siku ya leo na tumeweza kufaulu, tumeweza kuwatoa wote, na kama serikali ni serikali ambayo inawajibika, sababu sisi kama serikali kazi yetu ni kufanyia wananchi kazi ama kupeana ile tunaita service delivery. Hiyo ndiyo tumeweka kipaumbele kuhakikisha wananchi wetu wote wanasaidika. Na kile ningetaka kusema leo ni ya kwamba kando na yale mambo yote yanaendelea, kuna kitu kimoja ningetaka sisi kama watu wa Kiambu we appreciate ya kwamba tuko na facilities in total 123 ikiwemo hii ya Ruiru, na ile population tunatumikia ama wale wananchi ambao tunatumikia hii Kiambu ni wengi sana wa Kiambu na kutoka hata kaunti zingine ambazo ziko jirani, na huwa tunafaulu katika hii kazi. Leo wale wamama tumeweza kuachilia, ninaweza sema kitu kimoja tu ambacho ni muhimu sana, ya kwamba we appreciate wale wamama walikuja hii hospitali, wamejifungua, watoto wako hai, wamama wako hai na wote wako kwa afya nzuri. Lakini hiyo ni kitu maybe hakuna mtu anaona, ya kwamba tunaachilia wamama wakiwa hai, watoto wao wakiwa hai, wanaenda nyumbani wakiwa wazima. Shida tu iko ni vile tu tunaweza kuwa tuko na upungufu kama wananchi maybe ya kujilipia bills, na ninaweza sema ya kwamba sisi wote tunajua government is all about processes. Serikali huwa inafuatilia ratiba yake. Kama hawa wamama tulitambua ya kwamba hawakuwa na uwezo, tulianza process yao kama wiki 2 zilizopita, na leo ndio tumeweza kufaulu jana na leo, na ndio wamama wako na furaha wakitoka. La mwisho niseme ya kwamba sisi kama serikali ya Kiambu we are very firm, tuko thabiti kutumikia wananchi wa Kiambu, na ningewaomba wananchi wetu wa Kiambu muende hospitali zetu zote bila wasiwasi yeyote, maana zile services ambazo tunataka ziwe za watoto, wamama, wazee, zote zipo. Hii serikali ambayo inaongozwa na gavana wa sasa Kimani Wamatangi ameweka afya kipaumbele, amepeana budget nzuri katika idara ya afya, and that's why unaona hatuna mashida mingi ya equipment, ya madawa, ya human resources, kwamba wananchi wetu wa Kiambu tuwe waangalifu sana sana, na pia wanasiasa, maana kuna kitu tunaita Health Act 2017 na kuna kitu tunaita Data Protection 2019, na hiyo kitu ama hiyo sheria inalinda watu wote ambao wako hospitali, especially wale ambao ni wagonjwa. Ninaaibika sana nikiona watoto wetu wakiwa social media, wamama wakiwa social media. Hiyo kitu ningetaka kuilaani sana, na naomba wanasiasa tumkubali tufanye kazi yetu kama hospitali, maana mkitupea wagonjwa ni kazi yetu kuwatibu, na hatuna nafasi ya kuhakikisha ati tumewapeleka kwa matelevisheni ama social media. Kazi yetu ni tuwatibu waende nyumbani wakiwa na afya nzuri. So naomba wanasiasa, tafadhalini, tafadhalini tukubali watoto wakija hospitali tusije kufanya siasa na wao. Wamama wakiwa hospitalini tusifanye siasa na wao. Na hiyo kitu ambacho imefanyika Ruiru na hospitali zingine ambazo ziko county, mimi nataka kuomba tu wanasiasa mkubali tufanye kazi. Afya ni kazi ya county government. So when ninaona mambo inakuja kutoka external forces, other quarters, ninasikia hofu sana. Kwa hivyo kwa heshima nataka kuomba wanasiasa mkubali tu afya Ifanyike hapa kama kazi ya ugatuzi. Kitu kwanza ningetaka kusema ni ya kwamba wananchi wetu wa Kiambu 75% wanatumia SHA, right? 75% wanatumia SHA, na hiyo ni kusema ni pesa mingi sana ambayo wananchi wetu tuna collect kutoka kwa SHA, lakini ile pesa kurudi ndio saa zingine inakuwa na tatizo kidogo, na hapo ndio ningeuliza the Ministry of Health and the national government as well wahakikishe ya kwamba hii pesa tunarudisha, maana hii pesa mwananchi ametumia, na kwa hivyo tunatarajia itarudi ili mwingine naye atumie. So kwa saa hizi maybe ninajua tunaweza kuwa tunadai kama kitu 700 million, na hii pesa ikirudi itatuwezesha kuzidi kung'alisha afya yetu hapa Kiambu, maana mantra yetu hapa Kiambu ni ya kwamba afya yetu ni jukumu yetu. Hii pesa itatusaidia kununua madawa, itasaidia kununua equipment.
Ni Miswahala Le Presidente, mkaaji wa Kiambu. Nimesikitika sana kusikia kwamba kuna mbunge kutoka Thika amekuja katika hospitali yetu ya Ruiru Level 3 Hospital kufanya nayo siasa. Ni vibaya sana kwamba huyu mbunge ndio anaweza peleka mswada katika bunge na kupitisha kwamba ile SHA iweze kufanya kazi. Na mimi ningeomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, nilikuchagua mimi kutoka kwa roho yangu, nilikufanyia siasa kutoka kwa roho yangu. Ningeomba mimi kama mama, nimezaa mapacha katika Linda Mama wakati rais alikuwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ningeomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama inawezekana, uturudishie Linda Mama ili tusikuwe na hii kila wakati kuna shida ya wamama ambao wamezaa, ati kila wakati kuna waiver, kwa sababu pia mahospitali zetu zinafaa kurun. Tunahitaji madawa, tunahitaji cancer patient wapate madawa, tunahitaji diabetic people wapate madawa. Ni vibaya sana ati mbunge anakuja kufanya siasa katika eneo ya mbunge mwingine, kwa sababu hapa ni Ruiru. Niko na mbunge anaitwa Simon Ng'ang'a King'ara ambaye he was not aware that the area MP from Thika ako kwake nyumbani. Na mimi ningependa kusema SHA is not working, which is true. Yesterday Gladys Wanga appeared before the Senate na akaconfirm kwamba pale Homa Bay SHA haifanyi na kwamba SHA anadai SHA zaidi ya milioni 350 million, na sisi kama Kiambu County tunadai SHA 700 million. Surely ni nini hiyo yenye tumekosea sana ati mbunge wa Thika anakuja kufanya nao siasa? Mbona tujaona wabunge kutoka Nyanza wakifanya siasa Homa Bay? Mimi naikashifu kwa njia moja au ile nyingine. Na gavana ni Kimani Wamatangi, tungoje mwaka wa 27 tupatane kwa debe, mambo bado.
Tumekuja kwa sababu ya vurugu zenye tumesikia, na nikisema kwa kimombo ile aspirant wanatafuta political mileage kutumia mama wetu wenye wamezaa, wamama wenye wameshindwa kulipa bill ya hospitali, lakini gavana wa huyu wetu Kimani Wamatangi akaamua asaidie hawa wamama. Shida kuu yenye tuko nayo katika mahospitali yetu Kiambu, sio Kiambu peke yake, ila kaunti zingine zote, ni kwamba mama kama ako na uwezo wa kuzaa na anakuwa amepata nafuu kwa muda mdogo sana. Kwa hivyo kwa muda wa wiki moja huyo mama anafaa kwenda nyumbani. Lakini tunapata hapa katika hospitali zetu ati SHA haifanyi kazi. Na kama mlivyojua katika ile serikali ya awali, tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Linda Mama. Mama alikuwa anazaa na anaweza kwenda nyumbani. Sasa vile SHA imekuwa haifanyi kazi, hawa wanasiasa wamekuwa wakifanya siasa na hawa watoto wadogo, we call, tunawaita katika kimombo infants, na hawa watoto wa mama wenye wamezaa. Mtu anakuja na kamera, anakuja na goons zake, na kwa vile mnajua goons wamekuwa wakitumika sana katika hii nchi yetu. Na sasa tumekuja, tumekimbia, tumekuja kuokoa juu tumesikia nduru, wamama wanapiga nduru, kuna goons wamekuja wanaingia kwa ward mahali wamama wamezaa. Na goons hawa wengine ni wazee, wanakuja wameingia, wale wamama wako kule, wengine wamejifungua jana, wengine wamejifungua masaa machache iliyopita. Tunaomba kuuliza mbunge wetu Alice Ng'ang'a, tafadhali, unajua kazi yako kule bunge ni kusaidia sisi wamama tuzae bure na tulipiwe ile bill from the national government. Tunaomba fanya kazi uliopewa na wananchi wako na wafanyikazi Na ufanye kazi uliopewa na watu wako.
Nashukuru sana gavana wetu Wamatangi kwa nafasi hii amepatia wamama wetu nafasi ya kuhakikisha sasa watajiunga nyumbani na wenzao. Vile tu Mheshimiwa Kimani Nduta amesema, pia mimi nimekuja kulaani kabisa viongozi ambao wanatumia nafasi wakati mmoja wetu ama wamama wetu wako hapa hospitalini wako na shida ya malipo ya SHA, wewe unachukua pesa unatembea nayo in cash, unaweka kwa buti ya gari, ati unakuja kuwatoa hapa. Na unajua vizuri sana mheshimiwa ambaye ni Alice Ng'ang'a ni mjumbe wa Thika, ako na mamlaka ya kwenda pale bungeni aongee mambo ya SHA na alipe. Na hata hivyo, hiyo pesa ulikuwa umebeba na magunia, si ungelipia tu hawa SHA wazidi kuendelea na maisha, sababu si watarudi pia hospitalini hata baada ya leo. Lakini sababu wewe ni politics na siasa duni, ukisikia wanatoka wewe unapotea. So tunataka tulaani viongozi wa aina hiyo, sababu ni makosa sana watu kutumia nafasi kama hii ya kufanya siasa. Na ya mwisho kabisa nishukuru gavana wetu Wamatangi, sababu process vile tu mheshimiwa ameelezea ya waiver iko na wakati wake, na wakati yeye amejua waiver watu wetu wanaenda kutoka leo, amekimbilia hapa asubuhi. Na ni makosa sana kutake advantage ya watu wetu kisiasa.
Honorable Kimani Nduta, na leo tuko hapa kusaidia wenzetu katika jamii ambao wamepata kutatizika kwa mambo ya kulipa bill, na kama mjuavyo, haya ni mambo ambayo yanapata kila mtu wakati tofauti tofauti. Maisha haikuwagi, maisha inakuwaga ya up and down. Kwa hivyo hawa mnaona hapa wamekuwa wametatizika na wakawa wamekwama hapa, na shida kubwa ambayo pia wao wana attest ni kwamba SHA imekuwa na matatizo, manake imewekwa procedures mrefu ambayo pia wagonjwa hawaelewi. Wakati wamesha admitiwa ndio wanakuja kuambua procedures ziko namna hii namna hii, wanafungiliwa na wanashindwa kupata usaidizi huo wa SHA. Vile vile SHA imekuwa ina owe county government ya Kiambu jumla ya more than 700 million. Kwa hivyo tungeomba national government badala ya mjumbe kama Alice kutoka Thika kukuja kufanya siasa na wagonjwa na watoto wadogo hapa, yeye ndiye amekaa kwa national government. Wakiwa pale kwa national parliament wanafaa waongelee hii mambo ya SHA, wa make sure kwamba SHA inalipa county governments pesa zao, na vile vile wametoa hizo procedures mrefu mrefu ambazo zinatatiza watu wetu na wagonjwa wetu. Kwa hivyo tuko hapa kuwasaidia, na mimi nataka nishukuru manake wiki ambayo imepita ndio nilipata ripoti ya kwamba kuna watu wamekwama hapa kwa matatizo ya bill, na nikaitisha list yao jumla ya watu 38, na nikaongea na gavana nikamtumia ile list, na yeye mara moja akaamrisha department ya health wajue vile wata waive hiyo bill. Lakini kama mjuavyo mambo ya waiver pia inakuwa na process, na ndio hata huyo mjumbe ameulizwa hapa na wananchi, akaulizwa, wewe, kwa sababu juzi tuliona mkipeana basari, ulipeana fomu leo alafu cheki ikatoka hiyo siku, kwa sababu kuna process. Kwa hiyo hiyo process imekuwa ikiendelea na tunafurahia kwamba leo process ya waiver imeisha na tuko hapa ili kurelease hawa wagonjwa, na tumesha tayari wasiliana pia na familia zao ili wale watakujiwa wakujiwe, na tunakashifu sana mambo ya watu kupiga siasa na mambo ya afya ya watoto wetu na wagonjwa wetu, kwa sababu ni mambo ambayo haistahili kabisa. Hospitali hii imerun kwa miaka mingi sana, ni wakina mama wengi wamejifungua hapa. Hata saa hii wakati tunasaidia hawa 38, kuna wengine wamekuwa hapa wamejifungua na wameenda. Kwa sababu gani? Labda wao hawajatatizika kwa mambo ya kulipa, lakini hawa ni hali tu ya maisha ambayo imefanya watatizike. Na hii hospitali wakati imekuwa ikioperate na hawa wagonjwa wote wakawa wanatibiwa, hatujaona wanasiasa hao wakikuja kusema wanalipia watu hapa. So people should not take advantage ati kwa hali kama hii ikuwe ndio watakuja kupiga nao siasa. Kama ni mambo ya kulipa, tungekuwa tunaona kila siku wakikuja kujua ni kina nani wamekwama wawalipie. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru wagonjwa wetu, kina mama wetu, kwa sababu ya kukataa kutumika kwa mambo ya siasa. Hawa watu wamekuja hapa, hawa ndio wamewafukuza.
Wakawambia nendeni, sisi tuko na ripoti kwamba gavana anatushughulikia na tuko na subira. Kwa hivyo tumeshukuru sana pia kina mama wetu, na vile vile mnaona pia hapa hospitali tumejikakamua kama serikali kuleta maendeleo na kuimarisha hospitali hii. Ukienda pale kona na tutaonyesha, tuko na ile central store ambayo ndio itakuwa inahifadhiwa madawa zote za hospitali zote za Kiambu, na hata saa hii inaendelea. Tumeweka tayari vikingi ya kuweka street lights za solar hapa hospitalini ili mambo ya usalama wa hospitali na mwangaza ikuwe sawa sawa. Naona tayari tulishaweka perimeter wall. Tumeleta mpaka ward ya wanaume ambayo haikuwa. Tumeleta equipment za hospitali. Kwa hivyo hiyo kazi yote tunafanya kwa sababu tunataka kuimarisha mambo ya afya ya wanakiambu. Kwa hivyo hatutaki wanasiasa wa kukuja kupiga siasa na kuchukua advantage na mambo ya afya yetu.
Naitwa Jane Rose. Nashukuru Mungu siku ya leo. Nimefurahia sana. Nashukuru gavana wetu Wamatangi, ametuokolea sana wamama. Nimeshukuru sana sana kabisa. Ametutoa mbali, tulikuwa tunalia lakini tumeshukuru. Na kampeni na watoto wetu, tutaki siasa kwa watoto wetu. Tumeshukuru sana Gavana Wamatangi. Shida ilikuwa bill, ilikuwa bill kabisa, ilikuwa imetulemea. Ilikuwa imetulemea. Tumeshukuru siku ya leo. Watusaidie tu hiyo SHA, watoe hiyo kitu ya 24 hours. Hours ndio inatulemea, si nini, ni hiyo SHA. Tukiingia hospitali wanasema 24 hours, ikiisha hakuna kunini kulipia, unatoa kwa mfuko yako, unalipa bili we mwenyewe.
Jina naitwa Caroline Njoki. Nafurahia sana kwenda home. Nilikuwa nimekaa huku lakini nafurahia sana kwenda home for today. Ingia huku May tarehe 15. Shida ni SHA. SHA ndio ilituletea shida. Hakukuwa na mtu wa kutuambia kunafaa kuingia sijui 24 hours sijui ufanye nini. SHA ndio imekalisha wengi wetu huku. Shida ni national government wanafaa kuangalia kitu ya SHA sana. Juu hatungekuwa tumekaa huku for long kama ingekuwa ni SHA inalipa, kama tungekuwa tu, wanafaa kuwa hata na watu wa kutuambia hizo protocols zinaendeleanga kwa SHA. Watoe juu kaa sisi tungekaa huku. Watoto wetu wangekuwa kwa nyumba peke yao, kama mimi wangu nilikuwa nimeacha peke yao kwa nyumba, wangekuwa peke yao kwa nyumba. Tungekuwa nao, tungereleasiwa, our due date ikifika tureleasiwe, tudischargiwe, SHA ifanye kazi yake na si tuende home. Ningesema it's very bad, but hiyo fujo at least tumeona usaidizi kidogo, lakini it's very bad. Haifai kuwa tunapigiwa siasa sisi na watoto wetu.
Ni hao tu wawili. Ndio.
Ni kadhaa macio mena reflector moke thutha wa meko rĩu.
Na rĩrĩ ina na sasa
Nyinyi wote ndani.
na mumenye kĩrĩa mũrauga.
Nyinyi wa mobilize wote na
Pita tu.
Habari zenu? Mko wazima? Mimi ndio MCA wa hapa. Najua majina yenu yote napeleka kwa gavana, lakini unajua take kidogo.
Pia gavana ashawapea kahampa na amesema muachiliwe. Otherwise hao watu walikuwa wanatafuta mileage na nyinyi washatoroka.
Washatoroka because sasa gavana na yeye ako sawa. Sawa? Na hospitali ni yake na nyinyi ni wake. Yeah? So hata washaenda. Niliwaambia msikubali jioni mpelekwe watoto hao wapelekwe kwa news jioni. Sawa? Yes. Yeah. Namba zile. Sasa nataka hivi no mathina maria matukoraga ta wananchi ma SHA, NIDA, what have you, uguo no to mweke ni woneka ri to tumakenere makiuma, isn't it? Yeah, and life inakuanga hivyo sometimes, eh? Sana usiku itaingia tunalala hapo. We, simuharakishe. Sasa hapo sasa.